Katiba, tumia kifungu cha katiba kulalamika kwenye kamati maalum ya kamati kuu. Tunaendelea na uchaguzi kwa vidole vya makete vishuke. Vidole vya makete vya nini? Na sitaruhusu mtu aongee hilo swala. Una chaguo moja kidemokrasia. Andika malalamiko kwa kamati maalum ya kamati kuu kwamba uamuzi wenu mliofanya haufai. Biashara imemaliza hapo, sio?
Kuna baadhi ya vifungu vya sheria watu wanavikiuka kwa maslahi yao binafsi na chama, na kwa tafsiri hiyo, kiongozi, tunapoanza kutoa mawazo yetu tulitegemea tusikilize juu ya uchaguzi uliofanyika Makete, kwa sababu haukuwa wa kikanuni na kikatiba. Tumeomba mwenye kiongozi msimamizi wa uchaguzi Mheshimiwa Benson Kigaila awasikilize viongozi ili tuweze kufika negotiation, kwa sababu chama hiki ni chama kikubwa ambacho watu wanakitegemea kije kiwasaidie. Sasa kama kiongozi mkubwa anakaidi mawazo na maoni ya viongozi wake, atakuwa hayupo sawa sawa. Tunamheshimu kama kiongozi wetu wa kitaifa, ni kiongozi mmoja mzuri na mwadilifu. Hapa tulitaka viongozi wa Makete turejee kwenye katiba, kama wataruhusiwa kufanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba hii wafanye. Kama katiba itakuwa inawagomea waondoke, kwa sababu ni viongozi ambao hawakuchaguliwa kwa mujibu wa katiba. Kwa nini hawakuchaguliwa? Kata ya Makete ina wilaya takriban 21 kama sikosei, kata 23 ambayo vimefanya uchaguzi wa kata tatu kwa akili ya kufanya uchaguzi wa wilaya, bado hawakutimiza kwa mujibu wa katiba hii. Wanatakiwa kufikia 50% ya idadi ya kata zilizopo kwenye wilaya ile, hawakufanya. Naam, ndio kwa maana ya viongozi wa wilaya ya Makete hawana sifa ya kushiriki uchaguzi wa mkoa, kwa sababu sio wajumbe halali, ni wajumbe ambao mimi ninaamini wameletwa na viongozi wenye maslahi yao binafsi kwenye chama hiki, kwa maslahi ya wao binafsi viongozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Kigaila, kwa kadiri watu walivyomwamini na kumheshimu, angalisikiliza maoni ya viongozi wanaotaka kuifuata katiba, na ndio maana katiba imeundwa sio kumsikiliza kiongozi wa kata anasema nini, wa wilaya anasema nini, wa mkoa anasema nini, wa kanda au taifa anasema nini. Tunaisikiliza katiba, ndio msingi wa chama chetu.
Ni mwenyekiti wa wilaya ya Wanging'ombe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Naitwa Patrick Kenneth Njurumi, ni mwenyekiti wa wilaya ya Wanging'ombe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kikao hiki ni kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa mkoa. Tunataka mfumo wa katiba. Katiba ndio mguu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna uchaguzi ambao uliofanyika katika jimbo la Makete ambao tu kwamba haujakizi taratibu za kuingia kwenye uchaguzi katika hii. Tulikata rufaa kwa kupitia hii barua. Hii barua hii ambayo iliandikwa na naibu katibu mkuu Benson Kigaila, ndio msimamizi wa uchaguzi wa siku ya leo. Chama chetu hakina task force ya kuingia kwenye uchaguzi wa mkoa. Ninashangaa Mheshimiwa Kigaila. Mheshimiwa Kigaila anaijua katiba. Tumemwambia sisi kama wanachama, kama wadau na kama sisi ndio muhimili mkubwa wa kutafuta katiba mpya Tanzania, lakini leo tumeona kabisa viongozi wetu wanakuja na matokeo ya viongozi wa mikononi ili kwamba kuharibu katiba, na sisi tumesema hatutaweza kuendelea na ujinga huu kwa kiongozi mkubwa. Yeye anajitia aibu kweli, anatia aibu kwa kiongozi mkubwa kama huyu. Ni ajabu mkubwa sana. Kama mimi kiongozi mwenzake, mimi ni kiongozi mdogo sana, lakini ninajua katiba hii inatuongoza kwa sheria. Nashukuru sana.
Naitwa Asifiwe Ezekiel Mahenge. Mimi ndiye katibu wa Chadema wilaya ya Makete kwa uchaguzi ambao umekataliwa. Wilaya ya Makete ina kata 23. Kata zilizofanya uchaguzi ambao ndio unakataliwa leo hii ni kata 3. Maana yake kata 20 hazijafanya uchaguzi.
Kwa hiyo rufaa ambayo imekataliwa ni mimi nasema ni halali. Na barua ambayo ni ya rufaa inasema hivi, wale waliochaguliwa kwa sababu wamekataliwa wangetengeneza kitu kinachoitwa task force. Hii task force inatakiwa iundwe wilaya nzima, kata zote 23. Sasa kwa nini leo hii tubaki kata zile zile tatu? Hicho ndicho tunachokidai sisi. Na mimi mwenyewe leo hii ninapenda sana kwamba mimi nisipige kura pamoja na uongozi wangu, kwa sababu mimi ndio katibu. Pamoja na uongozi wangu wote tusipige kura. Kwa hatuja. Naam.
Kwamba kama uchaguzi huu ili uwe halali ni lazima pia kata zile tatu za Makete nazo zifanye uchaguzi, si ndio?
Kata zote 23 zifanye uchaguzi, ndio uchaguzi unakuwa halali. Leo hii tunapohoji tunaomba tueleze, tunakataliwa. Sasa demokrasia iko wapi kwenye chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo? Demokrasia haipo. Haya, uchaguzi uliopita tuliufanya, aliyesimamia ni Gwamaka. Alisimamia uchaguzi kwa nguvu kama hivi. Ndio hivyo umekatwa rufaa. Leo hii tena bado tunatumiwa nguvu vile vile, tena na kiongozi mkubwa wa taifa. Kwati huyu anafuata katiba au nini?
Kwa majina anaitwa Dionis Kipanya. Mimi ni katibu wa kamati ya sera, ilani na utafiti kanda ya Nyasa. Tuko Njombe kwa ajili ya kusimamia uchaguzi, lakini tu hizi vurugu ambazo zimetokea ni mkanganyiko wa kikatiba ambao unasababishwa tu na hofu za kiuchaguzi. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida katika chaguzi, ni masuala tu ambayo tutayamaliza. Ni masuala ya kikatiba. Kanuni ziko wazi, barua ziko wazi ambazo zinaainisha wajumbe gani wanaostahili kupiga kura. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu, mambo yote ni mazuri. Hakuna ugumu wowote wala hakuna utata. Tunachokitaka ni watu watulie, ili sisi na viongozi wao tukae chini, tuichakate hiyo katiba, tuiangalie wao wanasema nini, yani tuwe na ubishano wa kikatiba, tufikie maamuzi, afu chaguzi iendelee. Ndio wajibu wetu kwa sasa. Kiini ni hofu, kama nilivyosema, ni hofu za kiuchaguzi. Tayari mtu anaona nina hofu, siwezi. Na hizi ni mbinu za kichaguzi pia, muelewe katika mambo ya kisiasa. Kwa mtu anaweza kaleta vurugu ili uchaguzi uahirishwe, ili tusifanye uchaguzi. Ni mbinu tu za kisiasa, lakini niwahakikishie hakuna kitu kinaharibika.